Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unakumbuka maneno yako uliongea jana?
Jana nakumbuka maneno yangu niliyokuwa nayo, na pamoja na yote lakini nilisema kwamba naipa asilimia Yanga na naipongeza Yanga kwa hatua ambayo iliyofika. Lakini nilienda kiushabiki nikasema Yanga watabaki na mguu wao mmoja tu kuingia katika
hadi mwakani.
Kuingia nusu finali, kuingia finali yani. Lakini mambo ya mpira ndio unajua, Yanga wamecheza vizuri, wameblock vizuri jamaa na wakaweza kuiteka game na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao mawili kama walivyoyapata hapa katika uwanja wa Mkapa.
Kama anatokea mtu anakwambia Simba na Yanga, Yanga ni kubwa, wewe unakubali unakataa?
Kwa kigezo gani? Naweza nikakubali kwa kigezo, lakini naweza nisikubali kwa vigezo vile vile. Sijui wewe unaona kwamba Yanga kubwa kuliko Simba kwa kigezo gani ulivyoona wewe?
Kwa kigezo cha hatua waliopiga kwa mara ya kwanza wameingia kwenye michuano hii, wameweza kufika fainali. Simba mnasuasua, msimu wa kwanza robo, wa pili robo, wa tatu robo, wa nne robo, kama sikosei huu ni watano.
Sawa, kwa hatua za kipindi, kwa kipindi hichi cha karibuni tunasema kwamba Simba kweli anasuasua katika kuivuka ile hatua ambazo yeye anazoziwekea nini? Anazoziwekea maksimamo yake. Kweli anashindwa kuvuka zile hatua. Yanga ameweza, umeona eh? Lakini ukirudi nyuma, Simba tayari kombe hili hili ambalo Yanga yeye amefika nusu fainali, ndio hilo ambayo ikafika fainali, ndilo hilo hilo Simba na yeye amefika fainali. Isipokuwa tu ni nyakati tu, mibadiliko tu ya majina ndio inawasumbua watu. Lakini hata leo kama umesikia vizuri katika kipindi cha EFM, kipindi cha michezo, Karia rais wa shirikisho la mpira Tanzania amesema baada ya miaka 30 ndiyo kwanza tunaingia katika fainali ya kombe la shirikisho baada ya Simba ndani ya mwaka 1993 kufika hiyo hatua. Kwa hiyo kama utachukulia ukubwa kwa kipindi hichi, sawa, mimi nasema Yanga wamefeli na wamefanikiwa vile vile. Kwa nini wamefeli? Wamefeli kwa sababu walijiwekea maksimamo yao wafike Champions League katika makundi. Bahati mbaya hawakufika. Waka nini? Wakaja na plan B. Plan B wakasema tena tufike katika shirikisho, tufike nini? Makundi. Mwenyezi Mungu amewajalia wamepita makundi, wameingia robo finali, wamecheza nusu finali na leo hii wako katika finali. Tunangojea na lolote linaweza likawa, ama hata kuchukua na ubingwa. Hili toka jana nilisema nawapongeza na siwezi kuficha pongezi zangu mafanikio yao waliofikia haya, kusema kwamba hawakufika, hawana mafanikio yoyote kwa sababu kani shirikisho. Hapana. Wamefeli plani A, wamekuja kufaulu katika plani B. Kwa hiyo nawapongeza, narudia tena kuwapongeza Yanga na nawaombea kila laheri wachukue kombe kwa sababu watu heshimishe katika Tanzania yetu. Nilimsikia mchambuzi mmoja anasema Yanga kufika fainali amekuwa ni mtu wa 16 katika ubora Afrika. Amekusanya, sikumbuki, kakusanya nini ngapi? Kakusanya pointi ngapi sikumbuki, sijui 23, sijui 26 kwa kipindi ambacho alichofikia hii hatua. Kwa hiyo nawapongeza na sidharau mafanikio yao, wamepata mafanikio yaliyokuwa mazuri tu. Lakini ukirudi kiushabiki, umeona bwana kwamba haya wanafuata tu taratibu za Simba. Simba tayari huko shapita, shatoka huko.
Yanga wanaiga.
Yanga wanaiga tu. Na
Kulikuwa kuna kauli leo msemaji wenu wa klabu ya Simba amezungumza ama aliposti ambayo kama imezua gumzo kwenye mitandao sambamba na vichwa vya washabiki wengi wa mpira. Wewe ulisikia?
Hapana, hiyo sijasikia. Sijaingia katika mtandao sasa hivi. Ila tu niambie nini alichukua amesema, na mimi nijaribu pengine kwa uwezo wangu nijaribu kufafanua nini kitakachoendelea.
Sawa, anasema timu ambayo Yanga alicheza nayo jana ni timu ya daraja la chini sana. Sawa na Ruvu Shooting.
Kwa utu uzima wako, kwa uzoefu wako kwenye mpira, alichokiongea msemaji wa Simba yupo sahihi ama ameteleza, kwa kuangalia kwamba ile ni michuano mikubwa ya CAF?
Hapana, kwa sababu ile ni mashindano ya mashindano makubwa ya CAF ambayo yanachukua daraja la pili katika Afrika. Mimi siwezi nikamkubalia hilo. Umeona eh? Lakini naweza nikamkubalia hilo kutokana na nini? Takwimu za kule kwao kule Afrika Kusini, kwa sababu wao wanagombea kuteremka daraja. Pengine yeye msemaji wetu amechukulia kwa kupitia hiyo na majambo ya utani. Inawezekana pengine akawa amesema hivyo kuchukulia utani na kuchukulia wale mabwana wako daraja la chini wanagombea kuteremka daraja. Pengine ameweza kuchukulia hivyo, lakini kwa kuwa wamefika wale nusu fainali, sio watu wa kuwabeza, ni watu wazuri.
Wewe kwa upande wako Mzee Ngapo, Marumo Gallants na Yanga ni watu ambao wanafanana.
Kwa mustawa wao wanafanana. Marumo na Yanga wanafanana, isipokuwa hata matokeo ya mpira unayaachia kama yalivyo, yanafanya shughuli zake.
Sawa, fainali hatimaye Yanga dhidi ya USM Alger, moja klabu ya Kiarabu ambayo tunafahamu visa vya Waarabu. Wewe unatazama vipi? Yanga ana uwezo kweli wa kufua dafu kwa Mwarabu?
Unajua zamani Waarabu ndio walikuwa wanatupa shida vitimbwi vyao, sio sasa hivi. Sasa hivi kwa Tanzania hapa Waarabu hawatupi tena shida na vitimbwi vyao vinagonga mwamba kila siku zinavyozidi. Kwa hiyo mimi sioni kwamba tafalani zao vitimbwi vyao vipelekee kwamba Yanga wafanye vizuri waamke vizuri siku ya mechi ishindikanike eti kwa sababu ya vitimbwi vyao. Mimi sioni kama itakuwa hivyo. Isipokuwa tu kwamba Yanga wachange karata zao vizuri, hususwa katika uwanja huu wa Mkapa, waone kwamba wapate kuanzia magoli mawili kuendelea mbele. Umeona eh? Kwa ukubwa wa wale wa Nigeria wale, Algeria wa Nigeria wale.
Yupi sasa?
Wale ambao wanaocheza finali wale, Waarabu wale, Algeria wale. Kwa mustawa wao wa kimpira sio watu wakubwa sana wa kuwazidi Yanga. Ni sawa sawa nao vile vile kwa sasa hivi jinsi walivyo wale mabwana. Kwa hiyo Yanga kama watachanga karata zao vizuri kwa Mkapa, wamepata goli mbili au tatu, mimi naona kazi itakuwa imekwisha, kombe watachukua Yanga.
Mathalani kuna asilimia 2, kuna asilimia 90 na asilimia 10. Marum nini huyu wa USM Alger na Yanga, yupi ambaye unampa asilimia 90, yupi ambaye unampa asilimia 10 za kuweza kuchukua kombe?
Hapana, ile ni fainali. Uwezi ukatoa asilimia 10, 90 kwa 10. Afadhali ungekuwa unaniambia 60 kwa 50, kwa 40 afadhali. Lakini ukiniambia 90 kwa 10 hapana, ile ni fainali, na fainali chochote kinaweza kikatokea. Kwa sababu wanaokutana na fainali ndio wana fainali hao. Kwa hiyo hakuna uwepesi hapo, kuna ugumu. Kwa hiyo toa afadhali 60 kwa 40, afadhali naweza nikakujibu. Lakini ukiniambia 90 kwa 10 hapana. Hapana, ile ni fainali, siwezi kuthibitisha hilo.
Tumalize na hii. Kipindi michuano inaanza, Yanga dhamira yao ilikuwa kufikia makundi. Walipofika makundi wakasema tunaweza kufika robo, wakaweza kufika robo. Walipofika robo wakasema robo mbona ni ndogo, wacha tufike nusu. Na hatimaye jana wamekata shauri kuweza kufika fainali. Unahisi nafasi ya Yanga kuweza kwa pale Yanga ambapo yupo, tuseme fainali kwa muda huo, amestahiki ama ni bahati mbaya ambayo imemkuta?
Yanga amestahiki. Yanga amestahiki, na narudia tena maneno yangu, na anastahiki pongezi. Na narudia tena maneno yangu kwamba Yanga vile vile mwaka huu ni fursa yake ya kuchukua kombe. Hatoipata tena fursa hii kwa miaka minginewe. Kwa nini nasema hivyo? Amekutana na kipindi kilichokuwa kizuri, hakukutana na wale wakubwa. Kakutana na mkubwa mmoja ambaye TP Mazembe. Na TP Mazembe mwaka huu katepeta sana. Umeona bwana? Na kidogo huyu ambaye anocheza naye fainali. Lakini kwa kipindi hichi Yanga anastahiki kabisa kuchukua lile kombe, kwa sababu hii ni fursa yake, aitumie vizuri. Hakukutana na wale watu wakubwa. Mwenyezi Mungu amemjalia, kaingia katika shirikisho, kakutana na watu wa saizi yake. Kwa hiyo kufika hapa ni amestahiki kabisa, sio kana kwamba kubahatisha. Amestahiki kabisa kwa watu ambao walikuwa wamekutana nao, na sio kustahiki kwamba aishie tu kucheza fainali. Kombe, kuchukua kombe anastahiki vile vile.